Meja, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Shwari.
Fresh.
Bwana, supu ya ngamia umeisikia?
Sio supu ya ngamia. Mimi nilikuwa natafakari nikasema hivi mimi nafahamika sifahamiki? Nikaingia Google nikajisearch pale Nabii Meja nikakuta maelezo yanatiririka. Kumbe katika watu wanaofahamika na mimi Tanzania nimo.
Na wewe umo.
Iko kimenifurahisha. Na kwa nini niligoogle? Baada ya kuangalia timu yangu pendwa ya Dar es Salaam Young Africa jana kupata ubingwa, na mimi nikiwepo miongoni mwa watu ambao walipigania ubingwa japokuwa nilikuja mwishoni mwishoni. Kwa hiyo nimefarijika na kuona kumbe hata Google inanitambua. Naam.
Ila Meja bwana, mnawagombanisha watu huko mitaani. Sio mitaani tu, mpaka ndani ya klabu yao.
Hilo ndio katika vitu ambavyo vilinifanya mimi niondoke kule. Ni hivyo, ni kwamba ni klabu ya ubabaishaji, ni klabu ya watu ambayo klabu mtu anatembea nayo mfukoni, akisusa, akinuna, siku akichukia akisema mimi leo sitoi hela, wanakuja anabembelezwa, anakuja tena. Kwa hiyo ana maamuzi kufanya anachokitaka, tofauti na muundo ambao timu yetu ya Yanga ulivyo. Ujue muundo wa kuwa na mwenyekiti ni muundo wa kizamani sana. Ni klabu chache sana duniani ambazo zina muundo huo. Kwa sababu unapokuwa na mwenyekiti maana yake unakuwa unatakiwa uwe na bodi ya wadhamini ambao ni useme kwamba wana bodi yao wenyewe. Kwa huku kuna mwenye timu, ndio maana mimi nawaita nguvu mbili. Kuna Mangungu ambaye ana timu lakini hana hela. Alafu kuna Mo ambaye ana hela lakini hana timu. Kwa hiyo hizo ndio nguvu mbili sasa zinavutana. Kwa hiyo huyu mwenye hela akiamua kususa, huyu mwenye timu anashindwa. Ujue kilichopelekea hapa mpaka sisi jana tumekosa upinzani ni kwa sababu timu imeenda kwa masononeko. Wachezaji wanadai bonus, wanadai mishahara, wanadai mpaka signing fee. Kwa hiyo walikuwa wanacheza hawana amani. Kwa hiyo tumefurahia, tumewafunga, lakini tumewafunga watu ambao wana stress sana. Sasa sehemu kama hiyo ukiwa na akili timamu huwezi kukaa, kwa sababu mpira ni furaha na furaha kuletei mtu, furaha unaitafuta mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilivyoona furaha hamna kule, na kweli tunawagombanisha. Sababu mpaka sasa hivi kelele wanazozipiga wanapiga kwamba Mangungu hafai, viongozi wanazingua, kwa nini walipeleka timu? Umeelewa? Sasa swali kama hilo unajiuliza kwa nini ulipeleka timu, na huyu anayeuliza wakati huo naye yuko uwanjani. Yaani anauliza viongozi kwa nini walipeleka timu, alafu naye mwenyewe, yani ni vichekesho. Yaani imekuwa ni kama unajua ukiangalia nguvu mbili na ukamwangalia Mr Bean. Yaani kwenye Mr Bean unaweza usicheke ukacheka matukio yao. Wana mambo ya kushangaza. Sasa mpaka sasa hivi klabu yenyewe hawana. Klabu wameiweka rehani. Nikitokea umeona kesho sisi Dar es Salaam Young Africa tunakunywa supu. Supu tunainywa wapi? Makao makuu. Wao sasa kwa vile wakiwa na supu watainywa wapi? Lazima waende viwanja vya Mwembe Yanga ndio wakanywe supu. Wakiwa wanataka kuangalia mechi waende Mwembe Yanga. Hiyo sio klabu. Klabu ya nguvu mbili ina wanachama 17,000 Tanzania nzima. Wakati ukiangalia Dar es Salaam Young Africa zaidi ya milioni na wanachama, na kila kunachoitwa leo wanachama wanaorozeshwa. Sasa ni klabu ya watu wachache. Wamekaa wachache na si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya kuweza kufanya mambo yao ya ujanja ujanja. Wamewatapeli mashabiki wao, hawajawatendea haki, umeelewa? Jana saa 8 wanatoa taarifa kwamba tutaenda kwenye mechi. Mtu ambaye anaishi Bukoba, mtu anaishi Mwanza, anawezaje kufika hiyo saa 8? Yaani wao wanafikiri kwamba mashabiki wako Msimbazi tu au wako Kariakoo tu. Hii timu ina mashabiki Tanzania nzima. Unapokuwa hutoi taarifa, maana yake hao mashabiki hujawatendea haki. Na timu umepeleka, mashabiki wameshindwa kuhudhuria. Kwa hiyo ni vitu vya ovyo ovyo, timu ambayo mtu anatembea nayo mfukoni.
Inakuwa imefungwa timu ya nani sasa?
Timu imefungwa ni timu yao, kwa sababu ikifungwa inafungwa tu timu yao, isipokuwa wanakuwa na majonzi na wanashindwa nini cha kufanya. Kwa sababu kwanza kiongozi wao ni mbabe. Walimwambia toka, akasema sitoki. Toka sitoki. Lakini Mangungu. Ila sasa mimi nawafundisha kitu, nawapa kodi. Mashabiki wa nguvu mbili ambao wanajiita sio influencer, kwa sababu influencers kwao hawana. Wao wana mashabiki tu wenye mvuto mvuto, yani ambao wanajulikana julikana. Tutumieni sisi. Sisi tunaweza kumtoa Mangungu.
Yaani nyinyi Young Africans.
Nisikilize, narudia tena. Sisi mashabiki wa Yanga tunaweza kumtoa Mangungu. Watu wenu waje aje mmoja wao, aidha ni Kisugu, sijui GB64, sijui yule mchungaji, sijui nani, haje aseme jamaa tunaomba msaada. Sisi tutafanya kampeni ya kumtoa Mangungu. Si hawamtaki na hawezi kumtoa, sisi Yanga tunaweza. Sasa kama tunaweza kufanya bodi ya ligi mpaka mchezo tukacheza tarehe 25, tutashindwa kumtoa Mangungu? Mangungu mwepesi tu. Kwa hiyo tunaweza hilo, na waje tuwaombe msaada, tutawasaidia. Na
Meja bwana, umeenda mbali sana kwamba wawape msaada, muwape msaada wa kumtoa Mangungu.
au msaada mwingine tuna, kwa sababu sisi tuna viongozi wawili wakuu, tuna Engineer Hersi afu tuna Arafat. Sasa tutawasaidia tu hata Arafat angalau akakae hata mwezi mmoja akawaelekeze namna ya kuendesha klabu, sababu hakuna kiongozi kama Klabu inakaa sintofahamu zaidi ya siku tatu, mashabiki wanakaa hawajui timu yao itacheza au haitacheza. Angalia namna ambavyo Yanga sisi tulivyokuwa na msimamo. Tuna msimamo na msimamo huo kila mwanachama. Unaona leo hii tumechukua jana na kombe, leo hii press imeitwa. Mashabiki na wanachama wanaeleza kwamba what next? Tutakunywa supu ya ngamia kesho asubuhi, tutasafiri vipi kwenda kule na nini kitachotokea na paredi itakuwaje? Klabu sio ya Ally Kamwe, klabu sio ya Engineer Hersi, sio ya Arafati, klabu ya wanachama. Wanachama wanatakiwa wapate taarifa. Wanachama wa Yanga kila hatua ambayo klabu ilikuwa inapitia, ilikuwa inawaambia wanachama wake, leo tunaisha press, tunaeleza wanachama hatuchezi. Leo tunaisha press, tunacheza kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi. Hiyo ndio klabu inavyoendeshwa. Wao wanaendesha klabu kiujanja ujanja kwa sababu klabu iko mikononi mwa watu wawili. Nguvu ya Mangungu na nguvu ya Mo.
Lakini Meja, lawama nyingi za mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi walikuwa wanasema ziende pia kwa muamuzi, hajawachezea fair kabisa, alikuwa ni yuko upande wenu.
Kama mwamuzi alikuwa upande wetu sisi kwa sasa, kwa nini tusifurahi? Ukiona hata Yesu kwenye Biblia isemaje? Aliyekuwa na kitu anaongezewa. Sasa wewe unataka mwamuzi akupendelewe nani? Wewe ni timu ndogo, wewe underdog. Kwa kama sisi tulipendelewa ndio furaha yetu. Hivi Swaiba, kupewa hela bure na kufanyia kazi, wewe kipi unapenda? Kama kweli si Yanga tulipendelewa na mwamuzi, ndio faraja yetu. Wewe ni giant, wewe utapendelewa una kitu. Tumependelewa kwa sababu ni klabu kubwa, tunacheza vizuri. Ujue mwamuzi sijaelewa vizuri, lakini mimi naamini kwenye kile kipindi cha kwanza alipokuwa anachezesha mpira, nadhani alikuwa amini kama ni dabi. Alikuwa anaamini timu kubwa inacheza na timu ndogo, kwa sababu watu wanashindwa kupiga hata pasi tatu, hata pasi nne hazifiki. Alafu hasa mwamuzi anataka afanye nini? Mwamuzi anataka achukue mpira awe, ngoja, kuna shambulizi gani la hatari walilofanya zaidi ya shambulizi moja tu ambalo Mpanzu alipiga nje? Wewe unakumbuka shambulizi gani walifanya ili refa sasa akupendelea aseme bwana hii penalti au hii foul lipi? Sikiliza, muamuzi hajawahi kuwa bora duniani kote. Hakuna muamuzi bora. Ukifungwa lazima utatoa lawama kwa muamuzi. Sisi timu yetu ni nzuri, timu yetu ni bora, na jana tumeonyesha na tumewafundisha ni namna gani vipi mapungufu yao. Yaani wao walikuwa wanaamini wana kikosi bora. Walivyocheza sio na Berkane, walivyoingia finali, wakaamini wana kikosi bora. Sasa jana Yanga tumeenda kuangalia, kuwafundisha mapungufu yao kwamba nyinyi, huyu Kapombe mnamuona bora, ubovu wake ni huu. Huyu Shabalala mnamuona bora, ubovu wake huu. Huyo Kamara mnamuona bora nyinyi, ubovu wake huu. Huyo Kibisawala mnamuona nyinyi anaweza kupiga chenga, hawezi kupiga chenga akiwa kwenye, muone jana kile kikosi. Wakati kinatangazwa, mimi nilikuwa sijaelewa. Lakini nilipotulia kidogo nikamuelewa kocha ni namna ambavyo aliweka viungo wengi sana. Kwa sababu Kibisawala ni mchezaji mzuri, anacheza kwenye timu mbovu. Umeelewa? Kwa mfano Yanga tungekuwa na mchezaji kama yule kwenye kikosi cha jana, manake ingekuwa balaa. Lakini kocha akaona kwamba huyu ni mchezaji mzuri, yupo kwenye timu mbovu, nitengeneze timu yangu namna ya kuweza kukabili. Na ni kweli ukiangalia ile mechi unaweza kusema jamaa yupo. Na walikuwa wanatoa taarifa zao kwamba huwezi kupata ubingwa bila Mpanzu. Sasa Mpanzu jana sio kumkaba, amejikaba mwenyewe. Anachukua mpira na dribble, anatoa pasi, tunakuja tunafanya mashambulizi. Yanga ni habari nyingine.
Nabii Meja, Ally Kamwe kwenye mkutano wa waandishi wa habari ambaye ametoka kuzungumza hivi sasa, ametoa taarifa za Clement Mzize, huenda akauzwa kwenda kucheza kwenye vilabu vingine vikubwa zaidi. Ikitokea kama hilo dili litakamilika, nyie wanachama wa Young Africans na mashabiki wa Young Africans, nini ambacho mnaweza mkasema?
Kuna lugha fulani wanaitumia mtaani, wanasema kinatoka kitu kinaingia kitu. Klabu ya Yanga haiwezi kumtoa mchezaji pasipokuwa na replacement. Umeelewa? Kwa hiyo alivyotolewa Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama yuko pale. Lakini sio Chama tu, kwenye namba ile namba 10 kuna mtu anaitwa Pacome Zouzoua, anacheza namba 10. Huku nyuma tena kuna mtu anaitwa Sheani, anaweza kucheza namba 10. Upande wa Mzize ni upande wa wings, anaweza akacheza wing akacheza striker. Kwa hiyo uko kwenye winga ndio Pacome unamkuta Max Nzengeli, unamkuta yule mtu mguu wa kushoto anatoka Azam, umeelewa? Ambaye anaweza kucheza beki Faridi Musa Maliki. Kwa hiyo hata Mzize ni mchezaji mzuri na mchezaji tegemeo kwa Yanga. Lakini huwezi kumzuia mchezaji akapate malisho bora sehemu yoyote. Klabu zozote duniani, sio tu Yanga, Manchester, Arsenal, Real Madrid, Barcelona, zote zinauza wachezaji. Kwa hiyo kama amepata malisho bora sehemu nyingine aende, lakini mimi naamini hata bila ya usajili mwingine Bado Yanga tuteleki. Mechi iliyopita tulicheza na Prisons. Prince Mpumelelo Dube akaumia, akaingia, yani akabadilishwa kwa sababu Mzize alikuwepo, akabadilishwa akacheza kama striker. Kwa hiyo Yanga imeenea na mpaka sasa hivi kuna taarifa ambazo sio rasmi sana, lakini mtu kama Soa yule anakuja pale kusimama kama striker. Bado kuna mtu anaitwa Dumbia, bado kuna Faisal Salum, umeelewa, anakuja pale kusimama. Wewe Yanga unaizungumzaje bwana? Yani tunampa kila laheri, mkono wa kwaheri kama ataenda Clement Mzize, lakini kinatoka kitu kinaingia kitu. Hii Yanga hatari. Kwa sababu kama tulifikia makundi kwa maana ya Champions League, msimu huu hatuwezi kurudia makosa ambayo tuliyofanya. Ndio maana uongozi unaelewa. Wakati ligi inaendelea, hawa nguvu mbili wakiwa wanazozana, wanamtaki Mangungu, hawamtaki Sweet Try Again, hawamtaki Mo. Sisi tunatengeneza timu, tunaimarisha timu. Wao si wanapiga kelele, hawamtaki nani, hawamtaki nani. Sisi tunaimarisha timu. Timu yetu iko safi. Mzize kama anaenda aende, tunampa baraka zote, ni mchezaji mzuri na hatumfungii milango. Ataenda, mambo yakiwa magumu atarudi tena kwenye klabu yake ya Young Africans.
Shukrani sana Nabii Meja.
Asante sana.